Jane Cute ni one of the wenye walipata ajali pale Mombasa Road karibu na Salama wakitoka Parents Blessings hizo sides za Mombasa Road. Na Jane hakukufa on the spot, alikufia hospitali. Na guys, event ya Jane ilikuwa this month date 27th. Ilikuwa ikuwe pale Mbui Nzau, Kibwezi, Makueni County. Date 27 aki this month. Sasa hii mwezi imeturn yani that parental visit it turns to be a burial event. Sijui hizi mabarabara zinakuanga na nini. Na ile kitu yenye ningependa kusema, kama mnaenda mahali, hakikisheni mnatafuta driver wa hiyo side. Msitafute ati juu mtu ni wa Kitengela anajua kudrive gari. Si eti lazima mchukue huyo wa Kitengela. Chukueni gari na mtafute driver mwenye anaendanga hiyo side yenye mnaenda. Juu guys, hizi barabara we ni tofauti sana. So guys, allow me to read some comments for you. Tuone Wakenya vile wanasema. Yaani huyu badala aende abarikiwe ni kama alienda wakamlaani. Ama maybe unaweza pata kashosho hapo kalisema, oh, hamtawahi enda ingine. Maybe unajua walionekana wamefanya kazi mzuri, tushushu twa huko tukasema, oh, hamtawahi enda ingine. Si mnajua tushushu twa huko vile tunakuanga tuchawi. Kuna mtu anaweza angalia hivi aone, ameletewa vitu mingi, ona vile kashosho kakasirike kaseme hamtawahi enda ingine. Anyway, kila tutasema nini ila tuseme ajali haina kinga. Achani tuone vile watu wanareactia hii post. Aha. Huyu anasema ni mimi tu ama simu yangu ndio inaleta hizi posts za rest in peace kila wakati. Mungu wangu tuhurumie, ewe Mungu tunyunyizie maji ya uzima. Tutaisha Mungu wangu. Tumeomba msamaha Baba yetu uliye mbinguni, roho wako ushuke. Rest in peace Jane, hata kama sikujui lakini nahisi hiyo uchungu kwa moyo wangu. Moyo wangu umebeba uzito wako. Aki, this one made me shed tears, village witches. The other accident on the same Ngone Mwaitu was on Nithi Bridge and so many perished. Majority of the victims are young ladies. Think again about this thing called Ngone Mwaitu. Do not be scared by the enemy. Plan your function with God as the leader of it. Afu shida ingine imekuwa ni kuposti tu. Adui wanaona, unajua siku hizi wako hadi kwa mitandao. Our saloonist at non-copy, rest in peace. Rest in peace, Jane. Vitu zingine sio za kawaida I see. Kama dereva hajazoea Mombasa Road asidrive please. Yeah, sure, my thought too. Malizeni matanga alafu muende muone hao wazazi wake hiyo date watafurahia. Sure. Rest in peace, Jane. Kuna kitu kuhusu hizi ngone asiai huwa mnaficha mtaki kusema. Date 4 April this year kulikuwa na ngone asiai mob. Wengi wao walirudi wakiwa walevi hadi dere. Hii dunia sio petu, tuko wasafiri. Tulimpenda lakini Mungu ndio amempenda zaidi. Haki poleni sana marafiki, familia na wafanyikazi, apumzike kwa amani. Rest in peace. Acheni uchawi. Heartfelt condolences to the family, relatives, friends and community at large. Let us all rest in peace. God knows why. Mbio nzao va. So sad, rest in peace, but driver wa matatu wako very careless. Hii Mombasa Road ni hatari sana. Overtaking carelessly, you are done.
God have mercy on us. Hizi ajali haki zimekuwa mingi, nani atakuwa anatushuka sasa? Left, right, center, mahasidi hawalali surely. Ngone Mwaitu imengeuza tu mathiko, poleni tu sana. Rest in peace, condolences to the entire family. May your soul rest in peace. Ilikuwa mpango ya Mwenyezi Mungu and condolences to the family. Tunapanga na yeye Mungu anapanga yake. Pumzika kwa amani. Rest in peace. My condolences to the entire family members for the loss. May God comfort the family and rest her soul in eternal peace. It's so painful, but God knows the reason. Rest in peace, Jane. Poleni sana marafiki na familia. Poleni sana kwa familia. May her soul rest in eternal peace. My heartfelt condolences. Mungu wa majeshi, ni kwema mbele. Why all this? Why rest in peace, Jane? I only pray that the function would go on as planned. Why, it's so sad. May the Lord comfort the families. Poleni kwa yote. Mimi hata siamini kama Jane hayuko tena. May she rest well. Pia huyu God, why? Oh my God, Jane. You know more a saloonist lady Kitengela. Poleni sana. Poleni sana familia. Poleni sana for the loss. My cousin, I can't hold my tears. Umeenda bila kwaheri kuzo. Ai, aki. Jameni, ni Jane Cute, si alikuwa hospitali tena ameaga. May she rest in peace. Host 27th June. Oh my God, my saloonist. So sad. Rest in peace, my friend. Rest in peace, Jane. How now? Is this realistic? I only pray that the function not to be cancelled. Aki siamini kama hauko. Rest in peace. I can't imagine if you are no more. I'm a Kamba but I hate Kambas. Wakiona una prosper wanakuua, washindwe haki. May she rest in peace. Poleni sana haki, hii siku mtembelee wazazi wake kama mlivyopanga, hata kama ni watu watatu. Huyu alirogwa chadhi isiendelee. Ogopa mbio mbio mbui nzao, kuna watu si mchezo. Mtaenda but Mungu kwanza. Mtaenda but first Mungu kwanza. Maombi kwa wingi, maasidi ni wengi. Pili, msiende na gari, dereva mgeni hiyo barabara. Tatu, mkikula raha zenu, make sure dereva ako sober. Number 4, safari za giza giza, yaani usiku, avoid. Shalom. So sad aki, saa hiyo date 27 maybe ndio itakuwa mazishi yake, mtu ajuangi yako. May she rest in peace. This is spiritual and devil is a liar. Pole sana kwa familia, lakini tuombe sana. Haki siku hizi adui ako na bidii sana haki ya unyakuzi wa ndoto za watu. Oh, pole sana, quick recovery. Hii kitu inaitwa ngone ya siai iko na spirit behind it. Sisemi kitu. Ukipanga, Mungu anapangua. My condolences to the family. Mnamaanisha she was in Salama tragedy. It's unbelievable. Jenny is no more. May your soul rest in eternal peace. Poleni sana kwa familia. Poleni kwa kumpoteza mmoja wenu. May she rest in peace. Lakini after burial, cause mulikuwa mmepanga mnaweza weka hiyo pesa kwa bahasha, muwape wazazi, Mungu awatie nguvu. Pia yeye ameaga. Kujeni tu mtutie nguvu please. Kama mimi nimeishiwa na nguvu kabisa. Wa rest in peace Jane. Kila siku rest in peace. Please God have mercy and give us life to see our generation. Forgive us Lord. Poleni sana. Tena ingine lakini Kadere asipewe korobo. So guys, what do you think? Kindly let me know at the comments. And usiongee vibaya.
Ajali haina kinga haki. Bye.